Naitwa Selina Protas, nafanya kazi na shirika DSW Tanzania, ni mratibu wa mradi wa REST. Mradi wa REST ni mradi wa miaka 3 na ni mradi ambao umelenga kuongeza matumizi na upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi na uzazi wa mpango kwa wanawake na wasichana. Mradi lengo lake kubwa sio kutoa huduma, lakini ni kuchochea huduma zitolewe. Kwa hiyo tuna makundi mbalimbali ambayo tutayafikia. Kwa siku ya leo tumewaita wanachuo. Tunataka tuhakikishe kwamba wanachuo pia wanapata huduma za afya ya uzazi, lakini na uzazi wa mpango, lakini na stadi za maisha, lakini pia na mambo ya ukatili wa kijinsia, tukiamini ya kwamba Iringa wanaongoza kuwa na vyuo vingi. Hasa kama wanachuo hawatapata stadi za maisha, mambo ya wakajua taarifa sahihi kuhusiana na ukatili wa kijinsia, wakapata taarifa sahihi kuhusiana na mambo ya ukimwi, ina maana jamii itaendelea kuteketea. Ndio maana leo tumewaita wanachuo tuwapatie elimu kuhusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia, mambo ya ukimwi, mambo ya stadi za maisha, lakini pia kuna ishu za afya ya akili. Kwa hiyo Iringa tumeiona ni sehemu ambayo inatufaa kabisa katika utekelezaji wa mradi wa REST.
Tunashukuru kwa hawa DSW kwa mradi huu ambao wameuleta hapa mkoa wa Iringa. Utatusaidia sisi jeshi la polisi kuibua vitendo vya ukatili ambavyo vinatendeka vyuoni, lakini pia unatusaidia na sisi pia kujua vitendo ambavyo haviripotiwi kituo cha polisi, lakini vinatendeka kwenye vyuo na hata mitaani, maana wao wamekuja kwa kusaidia vijana, sio vijana vyuoni tu na vijana ambao wako kwenye mitaa. Ndio maana unaona tuko na watendaji wa kata na maafisa maendeleo wa kata. Kwa hiyo tutapata vyanzo vizuri, lakini pia tutapata vitendo vinavyotendeka vya ukatili wa kijinsia kwenye mitaa, kwenye kata na kwenye vyuo pia.
Ni kweli watoto wa kike tumekuwa nyuma sana katika kutoa taarifa kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Hii inatokana na kwamba unakuta mtu umefanyia hicho kitendo, ile kuogopa kwamba mwenzangu atanionaje? Nimefanyia kitendo kama hichi, labda nimebakwa au mtu fulani kani. Unajua kuna unyanyasaji wa kijinsia aina mbalimbali. Tunaongelea kuhusiana na physical harassment, emotional harassment, unaona? Ni vitu kama hivyo. Unaweza kukuta saa nyingine umefanyiwa emotional harassment, umefanyiwa physical harassment, mtu hata kakugusa tu hivi. Hiyo ni harassment hujataka. Lakini kile kitendo cha kusema kwamba nikienda kusema mwenzangu akajua nimefanyiwa kitendo hichi, watanionaje? Au ile jamii kwamba mtu fulani kanifanyia kitu fulani, wewe unaenda kumshtaki mwenzako, unataka labda achukuliwe nani, tunasema hatua za kisheria. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ile attack, direct attack from the community ndio kitu ambacho kinamsababisha mtu awe nyuma katika kufanyaje, kutoa taarifa kwamba nimefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia.
Pia sisi kama peer educators kwenye vyuo vyetu, moja, kwanza kabisa elimu ile tuliopewa tunaitumia. Tunaitumia kivipi? Tunafika sasa na kuwaambia wanafunzi wenzetu kwamba linapotokea jambo moja, mbili, tatu, tunaomba wasiliane na sisi tu link ofisi husika kutokana na shida uliyopata. Labda ndo kama hivyo ukatili wa kijinsia, mtoto wa kike amefanyiwa ukatili. Kwa hiyo sisi peer educators tunakuwa tuko direct na zile ofisi, tunamlink na ofisi husika. Ujio wa mradi huu mi naamini utasaidia kwa sababu moja, una programu ambazo umeziandaa. Mfano wa programu umeandaa ni HES University Bonanza kama sikosei. Kwa hiyo naamini kupitia yale mabonanza ya michezo yatasaidia sana kupunguza hii hali. Lakini sio hivyo tu, nimeona kwenye programu zao pia wana hii training, pia training. Kwa hiyo naamini kadri watakavyozidi kutoa ile pia training, naamini itasaidia sana, itasaidia.